Uzinduzi wa ikulu hii unaofanyika Mei 20 ni kiashiria cha kutekelezwa kwa ndoto aliyoianzisha Mwalimu Julius Nyerere na kuanza kutekelezwa na hayati Dr. John Magufuli na kumaliziwa na Dr. Samia. Macho na masikio ya wengi siku ya Jumamosi yataelekezwa kwenye vyombo vya habari kufuatilia ufunguzi wa ikulu hiyo mpya yenye muonekano sawa na ya Dar es Salaam, ambapo wananchi wanaeleza shauku yao.
Ikulu ikiwa nyumbani, ina maana fursa nyingi sana zitafunguka kwa wakazi wa Dodoma na viunga vya Dodoma, mfano Singida na mikoa ya jirani.
Tutarajie mabadiliko makubwa katika mkoa wetu. Mabadiliko kama nilivyosema ya kiuchumi, tutaanza kuwaona wawekezaji. Kwa hiyo sasa wajasiriamali ni wakati wao sasa kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara.
Wito wangu kwa wana Dodoma ni kuchangamkia fursa na kutouza ardhi kiholela holela. Kuna tatizo kubwa sana la uuzaji ardhi kiholela holela kuwapisha wageni.
Tukio hilo litahudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wabunge ambao wanapongeza hatua iliyofikiwa ya kuhamia Dodoma kwa vitendo.
Kwa kuzindua ikulu ile Dodoma kesho tarehe 20 inaenda sasa kwenda kuonyesha kwa vitendo kwamba sasa makao makuu ya nchi yetu yamehamia Dodoma.
Kwa jengo hili kuwepo hapa ni faida kubwa kwa wananchi na serikali kwa ujumla.
Ukiwa kuna matukio ambayo wabunge wanahitaji kuongea na rais yatakuwa ni rahisi zaidi.
Huwezi kuwa na makao makuu ya nchi ambayo hayana ikulu. Zilikuwepo zile ndogo ndogo tu kwenye ambazo ziko kwenye mikoa mingine, lakini sasa tunakwenda kuzindua ikulu ya makao makuu ya nchi yetu.
Kutokana na serikali kuhamia Dodoma kwa vitendo, tumezungumza na Dr. Petro Maziku ambaye ni mwadhiri wa CBE kujua kiuchumi hii italeta nini.
Serikali ilipokuja hapa, Ikulu nayo imekuja hapa. Kwa hiyo wageni wengi wa ndani na nje wanakuja. Wanapokuja, hizo ni fursa, wanakuja na hela za ndani na nje ambako zamani tulikuwa tupati, tulikuwa tunaishia Dar es Salaam, sasa tunaishia Dodoma. Kwa hiyo utakuta kwamba Dodoma nayo itapaa katika nyanja mbalimbali.
Dodoma ya sasa yang'aa, na uzinduzi wa ikulu mpya ya Chamwino Dodoma utaufanya mkoa huu uendelee kushamiri katika nyanja za kijamii, kiuchumi na hata uhusiano wa kidiplomasia. George Mbara, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.